Haitotia mashaka sana kwa sababu Yanga tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wengi wanapambana wazuri. Kila atakayekosa atakayekava kwenye ile nafasi anacheza vizuri. Juzi umeona hapa kwenye namba 3 alicheza mchezaji ambaye watu hawajamtarajia kabisa kama atakuja kucheza namba 3, lakini mwisho wa siku Faridi kapiga namba 3, tumepiga mwingi pointi 3 tumechukua kwa wababe wao, na leo tunacheza na wababe wao. Na uzuri wa ligi hii toka ianze wenzetu hawajakaa kileleni, na mpaka itaisha inaisha hivi hivi. Yaani hatoka kileleni mtu yoyote, timu yoyote haitoka kileleni zaidi ya Yanga. Toka NBC awe mdhamini wa ligi kuu hii, hamna timu ambayo imekaa kileleni zaidi ya Yanga, na inaisha hivi hivi. Na nawapa salamu, hii ligi inaisha, Simba hatokaa kileleni. Yaani mpaka ligi inaisha Yanga anachukua ubingwa, hakuna timu nyingine yoyote ya kukaa kileleni zaidi ya Yanga.
Kwani Simba hajaonja kilele msimu huu?
Hajaonja kukaa kileleni. Alivyoanza sasa alianza na sare. Au umesahau? Alivyoanza ameanza na sare kule papatu papatu tu kule kidogo tu watu mtu mzima aumbuke kule. Ilikuwa kale wapi na biashara sijui mpaka na penalti za jioni jioni wanakosa. Umeona? Kwa hiyo mpaka itaisha hivi hivi. Umeona? Na pointi 3 zetu zingine wanazo wao. Kwa hiyo kwenye mechi 5 zilizobaki, umeona, kwenye mechi 5 ya 4 na 5 nahisi nakutana na yeye. Kwa hiyo hizi 5 zote napiga. Kama kawaida.
Ya, Simba utegemee kama ukishinda mchezo wako na Geita na akishinda mchezo wake dhidi ya Pamba mnakutana pale Sheikh Amri Abeid.
Da, nilikuwa namtamani sana hata leo yani. Kwa sababu hana mpira wa kunitisha sasa hivi. Natamani sana.
Kaka Simba mnyama wa kimataifa.
Kwa sababu ujue finali anacheza Yanga na Azam. Kama ulikuwa hujui. FA finali anacheza Yanga na Azam. Yaani ukaa ukijua hilo. Kwa hiyo kivyovyote hadi Simba hata tukutane na saa 10 za usiku mimi napiga.
Simba ana Sakho, ana Banda, ana Kagere. Wewe uogope wanajiita wenyewe wa kimataifa?
Wana magoli mangapi wakina Sakho na kina Banda kwenye ligi kuu?
Hawana magoli.
Hawana magoli.
Siwa.
Basi hatuwezi kuwazungumzia mtu hata goli hana, kwa sababu magoli yao wenyewe yanafanana na wachezaji wawili tu wana Mungo, nishindane naye. Sisi tuna magoli mengi, tunaongoza kwa magoli mengi, tunaongoza kwa pointi nyingi. Sasa hivi sio kumzungumzia Sakho wala Banda. Au leo hiyo level bado. Hao akina Bernard Morrison kwanza wamalizagi dakika 90 wanakopokutana na moto wa Yanga. Msifanye masiala leo mnakuja kumlinganisha wale watoto wa form 1 na kina Aucho, mjue mnafanya makosa ujue. Sisi tuna wachezaji ambao tayari wamesha improve. Sisi hapa tunafanya mazoezi ya klabu bingwa ujue. Unaona, kwenye ligi tunafanya mazoezi ya klabu bingwa. Kule kwenye Azam Federation kule tunafanya warm up. Sawa, kwenye ligi kuu tunafanya mazoezi ya klabu bingwa kwa sababu sisi msimu unaokuja sisi ndo tunakuwa, yani sisi tutakuja kuishangaza Tanzania na kuja kuishangaza Yanga msimu ujao klabu bingwa.
Lakini Simba wao wanasema wana Clatous Chama, Mwamba Lusaka. Je, hamuogopi labda katika dabi kama mkikutana nao katika fainali za FA?
Chama si ndio ambao kuna kipindi bosi wao alikuwa anataka kutembea na lungu, anasema wakikutana na Yanga anacheza chini ya kiwango, au Chama yupi?
Huyo huyo Chama.
Huyo huyo asimofi kwanza dakika 30 zenyewe anakuaga malizi anapokutana na Nondo pale katikati pale.
Chama Mwamba Lusaka.
Unamzungumziaje Fiston Mayele?
Huyo ni Mayele huyo. Leo yeye asipofunga mimi kesho mtanikuta Segerea. Yaani asipofunga Mayele leo, kesho nyinyi jamani nipelekeni Segerea nipigeni hata viboko 200 nikaozee ndani huko. Segerea moja kwa moja. Mayele lazima ateteme kila mechi.
Asipofunga leo
Asipofunga leo Mayele nipelekeni Segerea nipigeni viboko 200 nikalale huko huko, nikale ugali wa bure Segerea. Mayele lazima afunge.
mechi na Kagera leo anashinda.
Lazima ateteme Mayele. Mayele hakuna kumzuia. Hamna beki wa kumzuia Tanzania hii Mayele. Wewe umeona sasa hivi pale wanasema oh Mayele mchawi, imekuwaje mabeki wa Mtibwa wamesimama pale pale mtu anafunga. Jamani, hivi Mayele mnamchukulia poa nyie? Mayele hivi mnamwangalia kiuoga eh? Njoeni leo sasa kwa Mkapa hapa muone Kagera wale za watu na viatu wale wakalala saa 12 asubuhi mpaka leo wengine hawajaamka wanapiga kelele tu kwa fungwe afungwe. Yanga hii sio ya kufungwa na Kagera ujue. Nawaambia kabisa kama wamekuja hapa na madela yao yale ya moyo matangazo matambala yale wataondoka na aibu hapa. Nakwambiaje, Mayele leo lazima ateteme Aucho kama kawaida pale katikati dimba kama la kwake. Kama tunapiga piga baisha bwege leo ndi tunagusana tu pale katikati. Kwa Yanga hii mimi natamani nicheze kila siku kwa sababu inanipa raha. Yaani katika vitu ambavyo vinanipa raha mimi duniani Yanga. Yaani Yanga ndo naipenda kuliko hata mke wangu nyumbani. Yanga ndo naipenda kindakindaki yani. Yaani muda mwingine mpaka natamani hata nilie yani. Yanga hii ina hatari sana.
Yanga inakukosha.
Yaani Yanga ananikosha. Kwanza hata mke wangu anajua naipenda Yanga kuliko yeye. Ndio kitu ambacho mimi sipatagi pressure. Ndio maana unakuta mikoani, yaani mimi kivyovyote vile mikoani ukienda huku, yaani mimi niko upande upande tu, yani huwezi kunikosa. Yanga hii sasa unakosaje? Yanga hii unakaaje nyumbani kwa mfano? Yanga anacheza hapa Taifa, wewe uko nyumbani umelala unasubiria kwenye TV, unaanzaje? Yanga nitakiwa ufike pale kwenye pichi umuone Aucho anavyobabaisha bwege pale akina Chama, eta akina Chama. Wachezaji wa Kagera wale. Maana si wanapoteana, lazima wapoteane.
Watu wanapigana dala tu huku huku, bu baba akifika golini, golini kwenyewe kuna tishu kule, watu wananyoka, Mayele anatetema. Alafu Mayele sio mchoyo, sio binadamu binafsi. Akishajiona tayari kashatetema, anampisha ndugu yake Makambo. Ndio uzuri wa wachezaji wa Yanga sasa hivi. Hamna mchezaji wa Yanga ambaye ana kinyongo. Kila mchezaji wa Yanga aloanza na kila alokopo sawa. Yaani anatamani mchezaji aloanza anatamani mwenzie alokaa benchi na yeye acheze. Yanga hii sivyo kupoya moto.
Naona mmoja Fiston naye ateteme.
Yani kwanza Fiston Mayele leo lazima unajua Mayele yani hata tufunge goli 100 kama hajafunga Mayele tu. Yani ndugu sisi tunaondoka kinyonge nyumbani, yani tunatamani kila muda, yani unajua ile tukiwatoa kele muda wote yani tititititi. Umeona sasa hivi makanisani, msikitini, mabungeni, sijui wapi kwenye shughuli watu wanaondoka na jezi za Yanga. Jezi za Yanga watu mpaka wanaolea huko. Ukiwa na jezi ya Yanga ukienda wapi Usukumani unapewa mke. Umeona? Kwa hiyo Yanga hii yani ni raha tupu, yani mpaka tunanenepa. Milango ya nyumbani ile sasa hivi wenye nyumba tunaambiwa utanue kidogo kwa sababu tutakuwa tunatembea ile kila nini, unajua milango midogo, watutanulie milango yenye nyumba waipanue. Yanga hii ni ya kunenepa. Na huu mwendo wa sukari sukari, juzi tumekula sukari, leo tena sukari, mwisho wa siku tatu tunapatana na kisukari. Kwa hiyo sasa kwa Yanga hii ni moto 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 moto, hakuna wa kugusa, hakuna kolo wa kugusa Yanga hii. Nawaambia hii vibe hatari wabu.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Fresh fresh.